Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuendelee kumshukuru Mola wetu mlezi, Mola wa haki, Mola wa ulimwengu mzima na vilivyomo ndani yake. Lakini kikubwa tukiendelea kutumia pumzi na uhai wake na afya njema na tukiwa salama, alhamdulillah. Naitwa Hajati Zubeida Abdallah na ni mkurugenzi mkuu wa kituo cha watoto mayatima na wale wenye mazingira magumu na hatarishi kiitwacho Amani Foundation for Orphanages kinachopatikana wilaya ya Kigamboni, mtaa wa Kibugumo, nyuma ya shule ya Kibugumo. Kituo chetu kina watoto 68, 28 wa kike na 40 wa kiume, na wote wanasoma shule nasari, primary na sekondari, miaka 4 hadi 18 ndio watoto hao tunaowalea. Lakini pia ni mlezi wa Golden Voice. Kila kitu kina mlezi, kila jambo lina mlezi, kila watu wana walezi. Mimi ni mlezi wa Golden Voice. Kwanza niwapongeze Golden Voice kwa kuendelea na majambo haya. Jambo hili ni zuri kwa sababu ni jambo ambalo linaelimisha jamii kwa nyanja mbalimbali, lakini kikubwa kumwogopa Mwenyezi Mungu mtukufu. Ni jambo zuri sana. Kwa hiyo kuendelea nalo, kama mmeanza mwaka jana na mwaka huu tunaendelea nalo, ni kwamba tunaweza kufanya. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa hili na niwatie moyo na nguvu, tuendelee nalo kwa kila mwaka inshallah. Niendelee kuwatangazia Watanzania wote, watu wote, tufike kwa wingi katika jambo letu hili. Tarehe 29 mwezi wa 11 2024 pale ukumbi wa Ubungo Plaza. Tufike kwa wingi, tuujaze ukumbi, twende tukasikie sauti za dhahabu. Kuna watu wanaimba bwana, wana sauti nzuri. Amani Foundation tunao vijana wetu watatu, kuna Rahil, kuna Aiman, kuna Khadija. Nao pia mje kuwasikiliza. Sisi huwa tunafuatilia vipaji vyao watoto na tunaviendeleza. Kwa hiyo wanafanya vizuri, na yeyote anayefanya vizuri anatakiwa kusifiwa na kupongezwa. Kwa hiyo Golden Voice imebeba hizi sauti za dhahabu. Kila atakayesimama pale kuperform basi yuko vizuri. Lakini pia niwapongeze ama tujipongeze kwa kuwaendea wale wenye uhitaji, kuwaendea jamii, kuwafata wale wenye uhitaji, kwenda kuwasupport. Unapokwenda kuwasaidia wagonjwa ni ibada. Unapokwenda kufanya usafi maeneo mbalimbali pia ni ibada. Unapokwenda kupanda miti ni ibada. Unapokwenda kuwa support watoto mayatima ni ibada. Kwa hiyo mimi nimefurahi mmechagua kituo cha Amani Foundation, kituo ambacho uko mlezi wenu, kwamba mnaona juhudi inayofanyika pale, mkasema hapana, twende tukawasapoti wadogo zetu. Kwa hiyo ni jambo kubwa na zuri. Namshukuru sana na Mwenyezi Mungu atawalipa kheri.
Lakini kikubwa katika kuendea jamii pia ni kumsupport Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Mama yetu anapiga kazi sana, anatuletea maendeleo makubwa wa Tanzania. Leo tunapanda SGR Dar es Salaam to Morogoro lisali 1.5. Dar es Salaam Dodoma masaa 3. Usafiri mzuri sana, usafiri wa kisasa, jambo kubwa sana sana katika maendeleo anayoleta mama, na ni mengi, ni mengi, na tunayaona na tunathamini mama anachokifanya. Kwa hiyo tumpongeze rais wetu, lakini pia tuendelee kumwombea dua Mwenyezi Mungu amtie nguvu na ujasiri wa kuweza kupambana, kupiga kazi, kutuletea maendeleo wa Tanzania. Watanzania tuendelee kuwaalika katika jambo letu. Hili jambo lina kishindo kikubwa, sio lele mama, sio mchezo. Fika uje kujionea mwenyewe. Tutakuwa na mambo makubwa sana, tutafanya jambo kubwa biidhnillahi karim, na watu wote watafurahi. Kama tulivyosema, mgeni rasmi ni surprise. Surprise, ikifika time tutamtangaza, lakini kwa sasa ni surprise. Tunashukuru sana nyote watu wa habari, mmefika kwa wakati na kwa kweli mnajitoa. Basi nanyi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zenu. Asanteni sana. Inshallah tukutane tarehe 29 mwezi wa 11 pale Ubungo Plaza. Wote mnakaribishwa. Shukran.
Asante sana. Mashaallah.